Zungumzie Zuchu. Zuchu ana muda miezi 9 toka atoke kisanii rasmi na impact yake imekuwa kubwa sana. Nadhani hii inachangia na nyie media kwa uwezo wenu kuweza kumsupport kwa nafasi moja au nyingine. Juzi tu ameshinda tuzo ya msanii chipukizi Afrika, sio Afrika Mashariki, nazungumzia Afrika, ina maana unazungumzia kitongoji cha Togo, Benini, sijui kona kona za wapi, kila sehemu. Naomba tumpongeze kwa hilo kwanza. Zaidi ya hapo sina mengi zaidi. Najua alikuwa akikaa pale anatetemeka. Unajua ndani ya mwaka mmoja, hujatimiza mwaka, shughuli kibao, hela zinaingia. Mama Khadija Kopa najua alipo huko sasa hivi anafurahia tu. Cheki inasoma tu. Mimi napenda hela. Na kama napenda hela, najitahidi watu wengi sana tunaofanya nao biashara nao wapate hela. Hivi mnafahamu kama kuna watu wako kwenye media na wao ni mabalozi? Basi tunapokuwa tunaongea neno, na wewe jitahidi kusikiliza upate uelewa kidogo, na wewe uweze kuwa katika balozi katika nafasi moja au nyingine. Kwa hiyo naomba tunapoongea tupate kusikilizana kwa watu wote, kwa sababu kuna watu walikuwa wananong'onezana kule nyuma kama wanapiga kelele. Asante kwa hilo. Kulikuwa na swali hapa, kukuza tasnia na asilimia ngapi ya faida? Sijui kama nakosea. Mkataba wa kupata asilimia, obviously tunapata asilimia kama Wasafi, lakini tunaangalia na msanii mwenyewe ni mkataba wake toka kabla hajapata ubalozi au kupata chochote, kuna makubaliano na wakili wake mpaka anapofikia makubaliano, basi zile asilimia zinakuwa pale. Kwa hiyo sio kama mkataba ukiingia ndio tunaanza kubageni asilimia. Tunabageni kabla Zuchu hajatangazwa au kabla Mbosso hajatangazwa au Rayvanny hajatangazwa katika tasnia ya muziki. Makubaliano yanakuwa mwanzoni. Kwa hiyo baadaye inakuwa kama utelezi tu, prrr, paka maka, si ndio hivyo? Haya, kingine ni kukuza tasnia. Tunajitahidi kadri ya uwezo wetu, kila siku zinazoenda kwa Mungu kwa tunaibua vipaji vipya, na hivi karibuni tunatangaza msanii mwingine kutoka WCB, na hatutoacha hapo, tunaendelea kuchukua wasanii kila kukicha, na hatuwezi kuacha kwa sababu kuna vipaji vingi hapa Tanzania, na imetupa moyo zaidi kuona Zuchu ameshinda tuzo bora ya msanii anachipukia Afrika. Inaonyesha jinsi gani WCB inafanya kazi. Sio tu na kukusanya kusanya watu tu, mnatangaza wewe una lebo na mwanamuziki sijui na nini, unajaza rundo la watu ili mradi tu upige nao picha. Sisi tunafanya kazi kweli kweli.